Ili wafanye biashara. Tutakapojenga soko jipya watahama, wataenda kule na pale tutafanyia mambo mengine. Makamanda Peoples. Mheshimiwa, kwa sababu ya muda nikuombe sana, miradi yote kuanzia Kidatu mpaka hapa tulipo ni mibovu. Ushahidi wa mradi huo, tuna barabara kutoka sokoni mpaka pale mbele na barabara kutoka hapo mpaka hospitali imefunguliwa. Imefunguliwa jamani. Barabara ile katengeneza nani? Mkandarasi ni kiongozi wa CCM. Kwa hiyo sasa hivi CCM wameanzisha sakosi, tenda zote wanachukua wao wenyewe, wanajipa wafu hawafanyi vizuri, alafu mtu akuwasimamia hamna. Niwaombe wananchi wa Ifakara tushikamane, tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ndiko tunakoanza kuwatoa hao panya. Panya hao tunatakiwa tukate mkia huku, sio mkamwache diwani kulipa peke yake. Mimi nimepita kwa niaba ya Mungu tu. Mtakapokata mkia chini huku, wenye viti wa mitaa, tutakwenda kwenye uchaguzi wa udiwani, tutapata mbunge bora, na tukipata rais, mambo haya yatakwenda. Makamanda Peoples, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Diwani. Wakati mkutano ukiendelea, kuna zoezi la uandikishaji kwa ajili ya kupata kadi hapo. Naombeni kila anayehitaji kupata kadi asogee hapo na kadi yake ataondoka nayo hapo hapo. Naomba sasa aje katibu wa BAWACHA Mheshimiwa Nuru, karibu sana usalimie wananchi wa Ifakara.
Chadema, Chadema, Tanzania, Tanzania, Chadema, Chadema.
Makamanda Peoples. Haijasikika huku jamani. Nyie ma CCM. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Mheshimiwa Heche hajaona huku. Kunja ngumi. Peoples. Wanawake. Wanawake. Mna kadi za kidigitali? Na uhakika? Naomba BAWACHA msiniangushe, tukakate kadi pale. Mawakala wapo, utapewa kadi yako. Kwa kuwa nimepewa kusalimia, kwa majina naitwa Nuru Nchimbi, ni katibu wa kata Viwanja 60, kata iliyokuwa tata, kata ambayo mmemuona mheshimiwa diwani. Tulipambana siku ile mpaka akatangazwa. Vile vile ni katibu wa BAWACHA jimbo la Kilombero. Asanteni sana, naomba mheshimiwa.
Asante sana. Naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wa wilaya ya BAWACHA Margaret Lipindi, karibu haraka haraka.
Tanzania, Chadema, Chadema, Tanzania, Tanzania, Chadema, Chadema, Tanzania, Tanzania.
Makamanda Peoples! Peoples! Kwa majina naitwa Margaret Rafael Lipindi, mwenyekiti baraza la wanawake wa Chadema wilaya ya Kilombero. Miswada yote mibovu iliyopelekwa bungeni waiondoe, na wanawake wa Kilombero tunasimamia hilo. Makamanda Peoples! Peoples! Wanawake wa Kilombero tunajipanga kukabiliana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kwa janja janja inayoletwa na Chama cha Mapinduzi kwa kuleta miswada mibovu kusudi ili waharibu uchaguzi, wanawake wa Kilombero tuko pamoja na chama, tunasema uchaguzi hautofanyika. Nini kitatokea ili uchaguzi usifanyike? Tutajuana wakati ukifika. Makamanda Peoples, Peoples, wanawake wenzangu tujitokeze kujisajili kidijitali. Wanawake wenzangu tujitokeze kwenda kulipa ada za chama chetu. Ofisi ile pale, kila kitu kinafanyika pale leo. Nawapenda sana, asanteni sana, karibuni sana. Peoples, Peoples.
Asante sana. Wakati tukiendelea na mkutano, naomba sasa nimuite mzee wangu mashine kweli kweli, mzee wangu Likwina popote.
Naomba usogee hapa kwenye jukwaa. Karibu sana.
Makamanda people, nina dakika 5 tu kwa sababu ya muda si rafiki, na hii yote inasababishwa, kulikuwa kuna zoezi la mahakama hapa tulipo mahakamani, nyumba ile pale. Kwa hiyo tumechelewa kuanza mkutano wetu kwa sababu hiyo. Kwa dakika 5 hizi niwape pole wananchi wa Ifakara ambao mliamini kwamba Chama cha Mapinduzi kina uwezo wa kuwakomboa, kuwasimamia na kuwaongoza. Lakini bahati mbaya Chama cha Mapinduzi kama kilivyo mapinduzi, mapinduzi ni maamuzi ya nguvu na si maamuzi ya demokrasi. Wametumia nguvu kuingia madarakani na katika mazingira ambayo si ya kawaida. Ndugu yangu mmoja aliwahi kuniambia, Tanzania tumepata bahati mbaya, kuna ukoo mkubwa umetoka kwao ukiwa mdogo, umefika kwetu, ukoo huo umekuwa umezaa watoto wengi, na huo ukoo ni ukoo wa mzee Chakupewa. Chakupewa alikuwa mtu mmoja mshamba sana, mkulima huko, akajisogeza sogeza karibu, akapata watoto Tanzania, akapata rafiki Chama cha Mapinduzi, akajiunga naye, kamuoza, kapata watoto wengi, kila mtoto ubini wake Chakupewa. Mwenyekiti wako wa kitongoji baba yake ulimchagua wewe, naye baba yake ni nani? Chakupewa. Diwani wako ulimchagua wewe, naye baba yake ni mzee Chakupewa. Mbunge wako ulimchagua wewe, naye baba yake ni mzee. Twende, rais huyu ulimchagua wewe, naye baba yake ni mzee. Sasa mzee Chakupewa akatuletea shida kwenye sekondari ya Lipangalala, na tunaongea hapa leo ni vizuri kwa sababu ni karibu na kituo cha polisi, na bahati mbaya polisi wako hapa, na ni neema kwetu Chadema polisi kuwepo hapa. Polisi tuwaambie, na hii nisimkabidhi polisi yoyote, nimkabidhi OCCID. OCCID, shule ya sekondari Lipangalala ni shule ya umma. Tanzania kuna serikali mbili. Serikali ya kwanza ni serikali ya Jamhuri ya Muungano, na hawa walioko hapa kwenye mkutano huu ndiyo jamhuri yenyewe. Jamhuri ni neno la kisiasa, kwa Kiswahili maana yake watu huru, ndio hawa hapa. Tanzania kuna serikali ya pili inaitwa tawala za mikoa, mamlaka za miji. Hiyo inaitwa halmashauri, manispaa, miji mikubwa na miji midogo. Sekondari ya Lipangalala ni mali ya halmashauri ya mji wa Ifakara, na wenye mamlaka hayo madogo ni hawa wanaosikiliza mkutano. Sekondari hii ina misukosuko na historia ya wizi kuanzia ndani ya Chama cha Mapinduzi hadi ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kilombero. Mbunge, diwani wa Lipangalala pia pamoja na mkurugenzi wamepita kwenye marumbano ya kusuluhisha wizi wa fedha, mpaka mkuu wa mkoa alikuja kusuluhisha, mpaka katibu wa mkoa alikuja kusuluhisha. Pamoja na kusuluhisha, wanaiba mbao. Juzi wameiba mbao kenchi zilizobaki, wameiba rangi, wameiba majembe, wameiba chepe vilivyokuwa vinafanyiwa shughuli pale, wakaenda kuficha kwenye shamba la Mkwinji. Walipoenda kuficha, OCD, OCCID, tusikilize Chadema. Akakamatwa mwanamama chini ya Mgambo Jumanne ilikuwa mwizi huyo aliokamatwa alikuwa anasomba hivyo vitu vilivyoibiwa sekondari vikaenda kufichwa shambani kwa Mkwinji. Alipokamatwa, alipoulizwa maswali, anaonekana aliwataja vigogo katika mazingira ya kusikitisha. Binti huyu ametoroshwa, amepotea, hatujui alipo. Kama OCD, OCCID unataka kumjua, kamuulize mama yake Binti Mesa, binti yake yuko wapi, aletwe. Muda si rafiki, Makamanda Peoples, muda si rafiki. OCD, OCCID na OCS. Hapo ndani mna mtu mlimkamata jana, yuko hapa polisi. Huyo ni mshtakiwa namba 2. Muulizeni alitumwa na nani? Mkishindwa fanyeni interrogation, atataja na hawezi kumtaja nje ya diwani wa Ipangalala. Huyo diwani wa Ipangalala ndio mwenyekiti wa halmashauri. Muda si rafiki. Pamoja na uhuni huo, mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri anahusika moja kwa moja kwenye vifaa kupotea, kwa sababu mkandarasi anayejenga halipi vibarua, na ndio watu wana hasira, wanaiba. Katika mazingira ya ajabu kuna wizi namba 2. Wananchi wa Ipangalala wamekamatwa na waendelea kukamatwa. Jana wamekamatwa watu wanalazimishwa kwenda kufanya usafi kwenye eneo la shule kwa kutozwa 20,000 na risiti hawatoi. Diwani wa Ipangalala, mwenyekiti wa halmashauri, jitafakari, nafasi hiyo unaimudu au umeishindwa? Na kama umeishindwa, kaa benchi. Mwaka huu tunakuja Chadema kuja kupambana. Wazazi wangu niwaombe tukajipanga kuondoa Chama cha Mapinduzi. Nasema asante sana Mheshimiwa Afisa wa Kanda, njoo kwa baba.
Asante sana, asante sana. Sasa naomba nimkaribishe ndugu Haji diwani kutoka Mlimba. Karibu sana kwa dakika 2, karibu sana.
Tundu Lissu wapeleke
Makamanda Peoples.
Kwa jina naitwa Haji Kidinga, diwani mstaafu kata ya Mlimba na diwani wa wananchi kata ya Kalengakero. Niwaombe watu wa jimbo la Kilombero, ndani ya chama tujiandikishe, tutengeneze uongozi. Niwaombe watu wa Kilombero kwenye serikali za mitaa, twende tukahakikishe tunachukua madaraka, kwa sababu hali ya tukapambanie ardhi. Maisha yetu ni ardhi pekee. Mkuu wa wilaya tuliokuwa naye ni chanzo cha migogoro cha kunyang'anya watu ardhi na kupeana wao ndani ya wataalamu, ndani ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Hali ya hewa katika upande wa ardhi katika wilaya yetu ya Kilombero ni mbaya sana. Watu pekee wa kutuokoa ni sisi wenyewe kwenda kupambania kuchukua madaraka ngazi za vijiji, kata mpaka jimbo kwenye nafasi ya ubunge, ili twende tukahangaikie tatizo la ardhi kwenye maeneo yetu. Makamanda Peoples, naomba niwaombe kwa hali na mali, niwaombe sana. Hakuna mtu aliyesomea mwenyekiti wa kitongoji, ujumbe wala udiwani. Kila mtu hapa anafaa kuwa kiongozi. Unatakiwa ushiriki kwenda kuwa kiongozi. Kama kiongozi ndani ya familia, unaweza kwenda kuwa kiongozi ndani ya jamii. Makamanda Peoples. Asanteni sana. Sasa naomba nimwite dada yangu Emi Kibatala, popote ulipo, karibu sana uje uzungumze na wana Ifakara. Tafadhali DJ mlete hapa.
Haya twende juu juu juu, wapinzani chini chini chini, Chadema juu juu juu.
Sana. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, shemeji yangu John Heche, karibu Ifakara. Hii ndio Ifakara na hii ndio ardhi ya babu zetu. Ndugu zangu, nimepewa dakika chache na mimi naomba niseme haya machache kwenu nyinyi ndugu zangu watu wa Ifakara. Mheshimiwa John Heche, kama ambavyo ametangulia kusema diwani wa Mlimba, hii ardhi ina migogoro ya ardhi mingi mno na mkuu wa wilaya ameshindwa kuishughulikia. Watu wa bonde hili la Kilombero wanapata tabu na ardhi ambayo ilirithishwa na babu na baba zao. Leo wananyang'anywa bila taarifa yoyote kwa kisingizio cha hifadhi. Hata kama serikali imeamua kutenga hifadhi, wananchi wanatakiwa washirikishwe, wajue kwa nini ardhi hii imetengwa na faida zake ni nini. Sio tu kuja kuwapora watu, hawajui kinachoendelea. Wanafika mashambani wanakuta bikoni, wanaambiwa hapa leo hakuna kulima. Ndugu John Heche, ukipanda mahali hapa, zungumza na watu wa nyumbani kwetu kwa habari ya migogoro ya ardhi. Wanaumia watu hawa, hawana pa kusemea. Lakini mimi nimewaambia ndugu zangu, tutaona hivi kuna miswada ya uchaguzi imeenda bungeni, miswada ni mibovu. Ninawaomba mshiriki kutoa maoni ili miswada hiyo iweze kuboreshwa, ili tuweze kuwa na chaguzi huru na za haki. Msinyamaze kimya mkawaachia viongozi wa kitaifa peke yao, na nyinyi ni haki yenu ya msingi, kwa sababu nyinyi ndio wapiga kura na hao viongozi mnaishi nao nyinyi kwenye mitaa, vijiji na vitongoji. Tusiruhusu na tusikubali wakurugenzi kuwa wasimamizi wa chaguzi hizo, kwa sababu wakurugenzi ni wateule wa rais, hivyo wataipendelea serikali za CCM na sio matakwa yenu nyinyi wananchi kwenye uchaguzi kwa mtu ambaye mnamtaka kumchagua. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja tupinge miswada hii mibovu iliyopelekwa bungeni. Najua nyinyi watu wa Ifakara ni watu wa mabadiliko, huko kwenye CCM mmeshatoka siku nyingi. Sina shaka na nyie, tuunganishe nguvu, tutoe maoni yetu, tusikike. Serikali hii dhalimu ione aibu na iondoe miswada hiyo haraka iwezekanavyo. Ndugu zangu watu wa Ifakara, leo tuna kiongozi mkubwa na tunashukuru kwa kufika eneo hili kwenye jimbo letu la Kilombero kututembelea na kuongea na sisi. Tunaamini atakayoongea yatatushibisha, na ninawaomba tumsikilize kwa makini ili tuweze kupata vitu vigeni tofauti na mlivyovizoea. Baada ya kusema hayo, ninawapenda na Mungu awabariki sana.
Asante sana dada yangu Emi Kibatala. Sasa naomba nimuite katibu wa jimbo hili ndugu Chitemi, karibu sana uzungumze na watu wa Ifakara. DJ tafadhali mlete hapa.
Asante, asante. Makamanda peoples. Peoples. Naitwa Chitemi, katibu wa Chadema jimbo la Kilombero, mbunge wa wananchi jimbo la Kilombero. Wamenipora tu. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu ndugu yangu John Heche, karibu sana jimboni Kilombero. Unafahamu mwaka 2015 ulikuwa na mwakilishi wa jimbo la Kilombero anaitwa Lijualikali, lakini wanasema haikuwa riziki, haikuwa riziki. Leo tuko jimboni Kilombero, hatuna mwakilishi wa kuzungumzia kero za wana Kilombero, kwa sababu yupo mbunge Mchongo. Changamoto kubwa kwenye jimbo la Kilombero, kwanza nikufahamishe tu mheshimiwa, wakati nyinyi kule mnategemea madini, mnategemea madini kama rasilimali kubwa, sisi Kilombero tunategemea kilimo. Tukizungumza miwa tunazungumza ndio dhahabu ya Kilombero. Tukizungumza mpunga tunazungumza ndio almasi ya Kilombero. Lakini pia sisi tunakula samaki. Mbunge hapa akituzingua miaka 5 kwa yeye arudi tena, kwa sababu tunajitambua. Kwa hiyo ndani ya jimbo la Kilombero ambalo sisi wananchi wake tunategemea kilimo, hatuna mwakilishi anayesema kwa ajili ya kero zetu. Tuna changamoto kubwa sana ya ushuru wa mazao. Kilo moja ya mchele imewekewa ushuru shilingi 30. Mlimba kilo moja shilingi 50. Ulanga Mahenge huku na Malinyi kilo moja shilingi 45. Tafsiri yake ni nini? Wafanya biashara hawana mpango tena wa kuja huku, kwa sababu wakinunua mchele, wakinunua mpunga wanalipa ushuru mkubwa. Kwa hiyo wameondoka huku wanakwenda Mbarali ambako kilo moja ya mchele ni shilingi 15 mpaka 20. Kwa hiyo tunapoteza wanunuzi wa zao letu la mchele. Lakini ukienda hapa Kilombero ambako kuna kiwanda cha sukari, wakulima wanalia na ni kilio chao kikubwa kweli kweli, kwa sababu ili uuze zao la miwa linategemea mambo makubwa mawili: uzito na utamu wa sukari. Sasa kilichopo kwenye kiwanda cha Kilombero na viwanda vingine Tanzania ni kwamba muuzaji hana mamlaka ya kujua uzito wala utamu wake. Anayefanya hayo, anayepanga bei ni mnunuzi ambaye ndio kiwanda. Kiwanda kinanunua, lakini wanapofika mzanini wanapima wao, kwenye utamu wanapanga wao, alafu mkulima analipwa tu, anaambiwa hiyo uliyoleta tani zake ni hizi, yani yeye hajui chochote, na utamu wa miwa hiyo ni huu, kwa hiyo malipo yako ni haya. Mamlaka ya kupanga bei, mamlaka ya kupanga hivyo viwango yanakuwa sio yake. Lakini ajabu, mbunge Mchongo akienda bungeni utamsikia anazungumza halmashauri pale, watu wameiba magodoro ya msaada, wameiba mashuka. Amesahau ametuma kwa wakilisha nani. Najiuliza, hivi hawa watumishi, kero ile ambayo CAG ameisema ya bilioni 119 wanaidai serikali, yeye haijui? Kilio hiki cha wakulima yeye hakioni? Badala yake anasema mambo ambayo hayana tija yoyote zaidi ya sana milalamiko na malalamishi tu. Kwa hiyo niseme ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wetu, na kwa kuwa mimi ninawaamini, mwaka huu tunakwenda kufanya chaguzi za serikali za mitaa kama ambavyo tumefanya mwaka 2014. Mwaka huu tufanye zaidi. Kwenye mitaa ya Ifakara 33 tulishinda 29, mwaka huu tukashinda yote. Kwenye vitongoji tulishinda baadhi baadhi na vijiji baadhi baadhi, sasa tukashinde vyote, ili mwakani tukachukua na kuongoza halmashauri kama ambavyo tuliongoza mwaka 2015 na tukashinde mbunge, na ikiwezekana itakuwa mimi, sijui, mapenzi ya aliye juu. Lakini pia tukashinde urais, kwa sababu tuna maono ya kutupeleka sisi wa Tanzania kwenye mafanikio. Asanteni sana, karibu kiongozi.
Asante sana. Bila kupoteza muda, naomba nimuite mwenyekiti wa jimbo hilo, mashine ya kusaga na kukoboa, Mheshimiwa Saga. Karibu sana.
Makamanda Peoples, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi leo sina cha kusema, matakwa yenu si Heche, si ndivyo? Mimi sina cha kusema sana sana, ni maneno machache ya kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, uchaguzi mdogo huu wa serikali za mitaa. Matendo ya wenye viti wa CCM mnayajua, hata wa mtaa huu anaharibu, si ndivyo? Wa mitaa mingine pia wanafanyeje? Wanaharibu. Na sisi kusema kwao sana hatuwezi, wakati wao utafika, tutakwenda kusema hayo mengine. Tukiwawahi sasa, watajifanya wanajirekebisha. Niwape pole tu watu wa CCM, Magufuli amewapeleka eneo lisilokuwa salama, kwa kuwa nchi ya kijani na matendo ya hovyo pia ya nini? Ya kijani. Peoples, matendo ya madiwani ya hovyo, ya wenye viti, ya wenye viti ya vijiji, matendo ya mbunge si mnayajua? Mbunge wa Kilombero na matendo yake si mnayajua? Sasa tuna haja pia kuzungumza hapa. Mbunge anadai sufuria zake bungeni, wameiba wafanyakazi wa halmashauri, wana ziki gani ya kuiba sufuria zako wewe? Wewe mbunge wa hovyo, sisi tunakutuma, tuna matatizo kibao hapo. Unaenda kutuambia habari ya sufuria? Yaani sufuria zimechukuliwa, mlango haujavunjwa, wameiba polisi, wameiba nani? Nani walioiba? Wafanyakazi wa halmashauri unawasingizia? Unasema mzigo huo huo wa magodoro na vitu vingine uliutoa Dar es Salaam na kuuleta wapi? Kilombero. Hapa katikati nani alikusimamia? Nani anajua ni kweli vilikuwa hivyo? Wewe mbunge wewe. Wewe mbunge wewe. Tuseme tu ya kwamba sisi tunachojua yeye ndio aliyesafirisha, na kama vimeibiwa kaiba nani? Kaiba nani? Siku zote kwa nini vigawiwa mpaka wewe ndio ukatangaza wizi? Kama wewe mbunge kwa nini kusimamia hili? Vigawiwe haraka kwa watu wa mafuriko. Sisi tunachojua umeuza, umepiga dili, umechukua, ameweka. Asante.
Asante sana mheshimiwa sana. Sasa naomba nimkaribishe kamanda mwenzetu kutoka Arusha, Kamanda Odero. Kamanda Odero, karibu sana. Karibu sana DJ, tafadhali mlete hapa kwenye jukwaa.
Wana wa nchi ya salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa dakika 10 naomba tuzungumze mambo ya msingi yanayohusu mustakabali wa maisha yetu. Mmesikia mkilalamika juu ya unyang'anyi na uporaji wa ardhi katika eneo la Mlimba, Kilombero, Mahenge na Ulanga. Mnajua chanzo chake ni nini? Chanzo chake ni sheria na katiba hii ya nchi. Katiba hii kwenye ibara ya 37 inasema hivi: Rais hatalazimika kufuata ushauri wowote wa mtu wowote. Kama rais hawezi, halazimiki kufuata ushauri wowote wa mtu yeyote, maana yake nini? Wawekezaji wakija wakasema tunataka bonde la Kilombero, rais atawapa na hatalazimika kufuata ushauri wa mtu yeyote. Kwa sababu ya nini? Tuna sheria ya ardhi, sheria namba 4 inasema hivi: rais ni mlezi au custodian wa ardhi. Tuna sheria ya uhifadhi ya mwaka 2009, kifungu cha 5 cha sheria hiyo kinasema hivi: rais anayo mamlaka ya kutangaza eneo lolote, ardhi yoyote ya Tanzania kuwa hifadhi, game reserve. Kilichofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutangaza eneo la Kilombero kuwa game reserve bila kufuata utaratibu wa kisheria ni swala batili. Na mngekuwa na mbunge mwenye akili, mkawa na madiwani wenye akili, wangeongoza wananchi kwenda mahakamani na kufungua kesi kwa mtindo wa judicial review, mapitio ya sheria, na mahakama ingewasikiliza na bonde lenu lisingefanyika. Msifikiri ni kwa sababu nyie tu. Kilombero wanalalamika, Mbarali wanalalamika, Loliondo wanalalamika, Msomera wanalalamika, Bunda wanalalamika. Kwa nini? Sheria iliyo mbovu. Ibara ya 21 inahusika na inatutaka raia wa nchi hii kushiriki katika uchaguzi. Je, mko tayari kwa uchaguzi? Mnafahamu mahusiano ya uchaguzi mnaofanya na maisha yenu ya kila siku? Kama unafahamu umuhimu wa ardhi kuwa ni mali, kafanya uchaguzi sahihi. Kama mama unafahamu umuhimu wa mimba uliyobeba miezi 9, uhusiano wa mtoto wako, ukienda kliniki fanya uchaguzi ulio nini? Ukichagua ovyo utalia ovyo, utakufa ovyo kama panya. Wangapi wako tayari kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa? Akina mama wangapi mko tayari kugombea nafasi? Hebu mpite hapa wananchi waone walioko tayari kugombea nafasi za uongozi. Je, pangeni hapo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Kamanda Odero. Sasa naomba nimkaribishe kwa dakika 2 katibu wa wilaya ya Kilombero na Mheshimiwa Ali Malera. Chap chap, karibu. DJ Mleti.
Na Kamanda Peoples. Mimi nimekuja kusalimia afu nitamleta Heche. Sawa sawa ndugu zangu. Peoples. Mheshimiwa Heche, hapa tuko Ifakara mjini. Leo mazingira hayakuwa sawa sawa kwa sababu tupo karibu na mahakama. Mkutano wetu umeanza rasmi saa 9:48. Kwa hiyo kwa kuwa mheshimiwa usilie unatusikia vizuri, unaweza ukachapa kadri Mwenyezi Mungu atakavyokujalia heri. Karibu sana Mheshimiwa Heche, uzungumze na wananchi wa Ifakara bila kupoteza muda. Karibu sana kamanda wangu, mjumbe wa kamati kuu taifa, lakini vile vile aliyekuwa mbunge wa Tarime. Karibu sana kiongozi.
Jukwaa kasije kakatupindua. Jukwaa lisije likatupindua.
Peoples! DJ tulia, peoples! Mheshimiwa, karibu sana kwa heshima kubwa ya chama. Niko tayari kupokea maelekezo yako kutoka chama, kamati kuu ya chama. Karibu sana.
Hapa ni Haya, asante. Watu wa Ifakara, mjambo? Punga mkono tusalimiane wote. Peoples! Ndugu zangu wananchi wa Ifakara, kama mlivyoambiwa, mimi naitwa Heche. Nilikuwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema zamani taifa, nimekuwa diwani wa kata ya Tarime mjini na nimekuwa mbunge kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano. Nilikuwa na yule jamaa yenu hapa Lijua Likali Peter, Tulikuwa naye bungeni, si ndio? Kwa hiyo nimekuja kwenu kuwasalimieni. Na jana tulifanya mkutano mkubwa sana sehemu inaitwa Mang'ura Mwaya. Kwa hiyo ninawashukuru sana mliokuja kutusikiliza, kwa sababu tumeleta ujumbe ambao tumeuzungumza kwa miaka yote tangu miaka ya 90. Ujumbe wa kuzungumza kuhusu mabadiliko ya taifa letu. Tuko hapa, hakuna mtu wakiwemo CCM wenyewe ambaye hajui kwamba CCM imeshindwa kuongoza taifa letu. Kama kuna mtu ambaye ana matumaini kwamba ndani ya CCM nchi hii inaweza kubadilika, huyo mtu ni kichaa. Hakuna mtu. Mimi Heche nina imani na amani, na hata viongozi wa CCM wenyewe wanajua kwamba CCM imeshindwa kuongoza nchi hii. Wapo CCM kwa sababu kupitia CCM wanapata utajiri mkubwa wa familia zao, wanajinufaisha wao, wanatajirika wao. Nyie wapiga kura na washangiliaji mnaumia kwa manufaa yao. Watu msiokuwa na uwezo wa kulala vizuri, watu ambao hamna uwezo wa kula chakula. Nikiwauliza hapa wangapi mnakula mnachokitaka? Wengi mnakula mnachokipata. Wao wanakula wanachokitaka, wanatibiwa wanavyotaka, wanaendesha magari wanayotaka kwa kodi zenu. Wewe umetundika kabendera ka Chama cha Mapinduzi kwenye nyumba, nyumba yenyewe imekaa hivi, nauliza ni uwe ni siuwe? Wakija hapa jioni kama saizi wanakuambia sasa kumekucha. Jioni hii unaambiwa kumekucha. Kwa ndugu zangu, tuna viongozi ambao sote tunajua wameshindwa kuongoza nchi hii. Amezungumza diwani hapa, na nitaomba mwandishi utamchukua yule diwani, kwa sababu yuko wapi diwani yule pale. Tukimaliza utarekodi aeleze kinachotokea kwenye halmashauri kuhusu uuzwaji wa greda hizo, kwa sababu huyu kwa kizungu tunasema ni competent authority, kwa sababu ni mamlaka ambayo iko kwenye halmashauri. Niko najaribu kuwatazama nyuso zenu wakati diwani anaongea maneno haya. Haya ni mambo yanapaswa kuwaliza nyie, kwamba halmashauri imenunua greda milioni 650, imenunua shindilia milioni 700, alafu greda eti imeuzwa milioni 25. Iko hivi. Mwanafalsafa Albert Einstein anasema hivi, insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different result. Yaani kwa Kiswahili, wenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa njia zile zile na kutegemea matokeo tofauti. Yaani wewe unalima hapa mpaka pale unapata gunia moja la mahindi. Kesho tena unalima kutoka hapa mpaka pale unategemea upate gunia 10. Kama hujaweka mbolea, kitakachotokea ni kile kile ulichofanya mwaka jana, au kitapungua zaidi. CCM wameharibu nchi hii kwa kiwango cha ajabu, na inasikitisha watu wake mkoje kwa kuvumilia ujinga huu. Hebu fikiria hivi, mimi babangu alikuwa analima, Nimewahi kwenda shambani na mpaka sasa nina mashamba. Sasa ulimaji wangu wa sasa ni tofauti na mwananchi wa kawaida. Kwa sababu naweza kuwa na uchumi, nikapeleka trekta shambani, nikapalilia kwa madawa, labda kwa kumwaga madawa, kwenye kuvuna nikapeleka harvest ikavuna, kwenye kupura nikapeleka mashine. Mwananchi wa kawaida anayelima eka moja, eka mbili, ambao ndio watu wengi, anakwenda shambani na mtoto wake kwa kilimo cha mkono asubuhi mpaka jioni, mbegu yeye mwenyewe. Hapa mnalima mpunga, ana kufukuza ndege, anashinda shambani anafukuza ndege wasiharibu mpunga. Kuvuna yeye mwenyewe, akienda kuuza, watu wapumbavu hao wanaitwa halmashauri wameweka mageti, wanachukua fedha zake. Hizo fedha ndio kodi zinatumika kununua greda. Aise, wewe mwamvuli weka mbali, mimi sio kitope, na kamua hapa mpaka mvua iishe. Tutulie. Hiyo pesa ya wananchi ndio imekwenda kununua greda. Alafu hiyo greda imenunuliwa kwa kodi zenu milioni 650 ambazo watu wamehangaika kweli kuzipata. Alafu leo inakwenda kuuzwa milioni 25. Yaani hiyo greda ingepelekwa kuuza chuma chakavu, ingepondopondwa machuma ikauzwa, ingekuwa fedha nyingi kuliko hizo ilizouzwa. Uongo kweli? Alafu yanazungumzwa hayo mambo ya maumivu hayo. Kile chuma kinachotumika kwenye shindilia kingeuzwa bei kubwa kuliko hiyo milioni 25. Leo imeuzwa. Na eti hapa mna mbunge yule bwana Senga yule, kazi yake kujipaka urembo kama mwanamke, kama mama. Wewe mwanaume unataka uwe mzuri ili uweje wewe? Anajipaka lipstiki, anapaka, anakwenda bungeni. Mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Badala ya kwenda bungeni, wewe, mimi, yule na yule twende bungeni, hakuna ukumbi wa kutosha kuenea watu wote. Tunapeleka mtu mmoja kwa niaba yetu. Yeye anakwenda bungeni kusema eti wenza wa marais walipwe kinua mgongo. Mlimtuma nyinyi hayo? Nyie hamna madawa hospitali. Yeye anasema mke wa Kikwete alipwe kinua mgongo. Mke wa Kikwete ana matatizo gani? Mume wake amekuwa serikalini tangu dunia inaanza. Mtoto wake mbunge, mama mwenyewe mbunge. Rais Kikwete kajimilikisha kila kitu. Yeye eti anaenda kusema mimi nimetumwa na watu wa Ifakara kwamba niseme mke wa Kikwete alipwe kinua mgongo. Hivi nchi ina watu wa ajabu kweli. Na bado mtu mshenzi huyo anaweza kuja hapa eti anaitisha mkutano, mtu anakuja na ka-t-shirt ka CCM anasema mimi CCM damu. Jioni yenyewe hajui atakula nini. Sasa ndugu zangu, sisi tunaongozwa na watu wenye uwezo mdogo sana. Bunge ndio chombo ambacho kilipaswa kuwa kinajadili miswada, kinajadili maendeleo ya wananchi. Leo mmesikia bungeni kumepelekwa miswada ya uchaguzi. Leo nchi hii kila mtu anajipendekeza kwa rais. Kwa nini? Kwa sababu rais amepora mamlaka ya wananchi ambayo yametolewa kwa mujibu wa ibara ya 8, yamegeuzwa na vyombo vya dola, yamekuwa mamlaka ya rais. Rais ndio anaamua nani awe diwani wa kata yenu hii. Rais anakaa Zanzibar, lakini anawaamulia kwenye kitongoji chenu nani awe mwenyekiti wa kitongoji.
Kwa hiyo mwenyekiti wa kitongoji badala ya kuwatii nyie anamtii rais yuko Dar es Salaam. Leo wabunge hawawajibiki kwa wananchi, ndio maana nyie mnalalamika kwa sababu wabunge hawawasikilizi, kwa sababu nyie hamwaweki madarakani. Leo mngekuwa nyie ndio wenye uwezo wa kuwaweka wabunge madarakani, wabunge wangewasikiliza nyie. Leo mngekuwa na uwezo wa kuwaweka madarakani madiwani, madiwani wasingeenda kukubali greda yenu iuzwe milioni 25, kwa sababu wangeogopa kwamba tukirudi mwajiri wetu ambaye ni mwananchi atatuondoa kwenye kazi. Mimi nina uwezo wa kuendesha maisha yangu, lakini tuna taifa ambalo rasilimali zake hazitumiki kwa ajili ya watu wetu. Watu wetu ni maskini kwenye utajiri. Bob Marley kwenye wimbo wake unaitwa Rat Race anasema, in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji mjinga na kuwa na kiu. Leo tuko kwenye nchi ambayo ina dhahabu kila kona, watu ni maskini. Katikati ya wingi wa maji mjinga na kiu. Leo tuna nchi ambayo tuna bandari. Sisi tuko milioni 60, hatuwezi kuendesha bandari yetu. Rais anawagawia Waarabu ambao wako milioni 3 peke yake kwa mkataba wa milele mpaka kiama. Rasilimali zetu zinagawanywa hovyo. Leo watu wa Morogoro wanalia kuhusu ardhi. Morogoro ukubwa wake ni kilomita za mraba 76,000. 76,000. Nchi ya Israeli mnayoisikia ina kilomita za mraba 22,000. Yaani inaingia Morogoro mara tatu na kubaki. Unakwenda kwenye nchi ya Uholanzi. Nchi ya Uholanzi ina kilomita za mraba 43,000. Morogoro mko 76,000. Ina maana Uholanzi inaingia kwenu mara mbili. Uholanzi ina watu milioni 17, nyie mna watu milioni 3.1. Uholanzi ni nchi inayotoa maziwa, inatoa mayai, inatoa mboga mboga, horticulture wanaita, inatoa maua, mazao ya kilimo, mazao ya chakula yanayotoka Uholanzi na kuuzwa huko duniani yanauzwa paundi za Uingereza bilioni 122 ambazo ni sawasawa na trilioni zaidi ya 300 na kitu za Kitanzania. Maana yake nini? Bajeti ya Tanzania kwa mwaka ni trilioni 43. Yaani kilimo cha Uholanzi ambayo inaingia Morogoro mara mbili ni bajeti yetu kwa miaka 10 mfululizo. Hivi mnanielewa nachosema? Wangapi wanaelewa nachosema? Tuone mikono juu namna hii. Kwa hiyo ndugu zangu, umaskini wetu umetengenezwa na viongozi wa hovyo walioko madarakani. Rais anatoka hapa anakwenda Dubai, sio kutafuta masoko ya kilimo cha watu wa Kilombero, anakwenda kutafuta watu kuja kuwekeza kwenye kilimo wakauze mboga mboga. Anawaambia Waarabu, njoeni, mimi na ardhi, mje mlime mkauze huko mpate pesa. Sio kwamba rais anakuja kuangalia watu wa Kilombero mnalimaje parachichi, watu wa Kilombero mnalimaje ufuta, watu wa Kilombero mnalimaje alizeti, tuongeze nini ili mlime kwa tija, alafu niwatafutie masoko muuze. Kama ulikuwa na kilo 10, kesho uweze kuendesha gari. Hawafanyi hivyo, wanakwenda kutafuta Waarabu waje kuchukua mali ya Watanzania, mali ya wajinga. Ndio maana ndugu zangu, iko hivi, Dubai mnayoisikia mnaweza kufikiri ni kitu cha maana. Dubai ni jangwa. Yaani Dubai inaweza kukaa miaka 6 mvua kama hii haijawahi kunyesha. Mpaka mvua ikinyesha watu wanatoka nje kushangaa. Mtoto anaweza kuzaliwa akafikisha miaka 6 hajawahi kuona mvua. Jangwani. Kanchi kadogo. Mwaka 70 Dubai ilikuwa na watu 73,000. Leo ina watu milioni 3.
Sisi tuko milioni 60. Mungu katupatia bandari bure ili tuendeshe gari. Sisi hatutengenezi magari, kwa sababu nikisema bandari wengine hamuelewi bandari ni nini. Ili tuendeshe gari, si inatoka Japani ilikotengenezwa gari hiyo, utaibeba kwenye nini? Utaibeba kwenye ndege? Lazima isafiri kwa meli. Meli zinapita wapi? Kwenye maji. Sisi Mungu katupa mlango wa bahari. Tuna nchi 7 zinatuzunguka hazina mlango wa bahari. Tuna Zambia, tuna Kongo, tuna Malawi, tuna Rwanda, tuna Burundi, tuna Uganda, tuna Sudani. Ili mtu aendeshe gari Sudani. Odero, njoo uchukue hii, mpe wallet yangu hii, aitunze vizuri. Huyo mtu akipitisha gari yake hapo, akiweka mafuta kwenye kituo cha, kwa sababu umechukua gari bandarini Dar es Salaam, si utahitaji kuweka mafuta kwenye kituo pale Dar es Salaam ili uiendeshe kwenda kwenu Kongo? Unaweka wapi? Kwenye kituo cha Mtanzania. Yule akipata hela anamwajiri mfagizi, anamwajiri pump attendant, anamwajiri mlinzi. Yule mlinzi akipata hela imetoka Kongo imeingia kwa mwenye kituo, inakwenda kwa mlinzi. Mlinzi akipata ananunua mboga kwa mama anayeuza mboga. Yule mama akipata ananunua anaagiza bodaboda amletee mboga nyingine. Bodaboda akipata ananunua tairi kwa mtu anayeuza tairi. Yule anaajiri mtu fundi amjengee, fundi anapata pesa ananunua kitunguu kwa viatu. Fedha inatembea. Hiyo bandari Mungu katupa bure, katupa uchumi wa bure. Leo sisi watu milioni 60 hatuwezi kuiendesha hiyo bandari, tumewapa Waarabu. Mapato ya bandari yetu ilikuwa ni 40% ya mapato ya nchi yetu. Kinachosababisha bandari haitendi kazi vizuri, barabara mbovu, vikwazo barabarani. Leo unampa Mwarabu, ulikuwa unakusanya milioni 40 na ni 40%. Maana yake hiyo 40% sasa utaanza kugawana na Mwarabu. Hiyo nchi ina watu aina gani hiyo? Leo kuna kitu kinaitwa carbon credit duniani huko. Nchi zinazalisha hewa ya ukaa, zinachafua ozone layer huko duniani. Viwanda, si nini? Sisi hatuna viwanda, tuna misitu, tuna nini? Sisi tunazalisha miti. Miti inavuta carbon dioxide inayozalishwa na viwanda. Kwa hiyo sisi ni wazalishaji wa oxygen duniani. Kwa hiyo kwenye dunia nchi zinazozalisha hewa chafu zinalazimika kulipa zile nchi zinazozalisha hewa safi kama sisi. Mna mlima wa Udzungwa, tuna mbuga za wanyama zinazalisha hewa safi, wanatulipa fedha. Hiyo fedha nayo eti sisi wa Tanzania milioni 60 hatuwezi kuikusanya, tumempa Mwarabu ndiye atukusanyie, atuletee. Hivi mnaelewa nachokisema? Ndugu zangu, mnaelewa? Hebu nyoshe mikono tuone wanaoelewa. Sasa hebu fikiria kama viongozi wa kitaifa wanafanya uamuzi wa kijinga namna hiyo, unategemea diwani asiuze greda kwa shilingi milioni 1.5? Wewe unategemea diwani auzeje greda? Si kwanza kawahurumia, alitakiwa auze hiyo greda 700,000. Kwa sababu nchi imejaa watu wa hovyo kwenye mamlaka ya nchi. Na wanaoruhusu mambo ya kijinga namna hiyo ni ninyi wananchi, kushindwa kulinda mamlaka yenu. Leo kila mtu anajipendekeza kwa rais. Diwani akisimama, kimechimbwa choo Kilombero, tunamshukuru Rais Samia katuchimbia choo. Linanunuliwa dawati kule kwetu Kemakorere, tunamshukuru mama. Ukiwaka umeme, tunamshukuru mama katuletea umeme. Alipokuwa Rais Magufuli, tunamshukuru Magufuli. Nchi ya ajabu hii. Barabara inaanza kujengwa hiyo ya kuja hapa kwenu, tuliambiwa anaijenga Magufuli. Uongo kweli? Leo barabara ile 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 tunaambiwa anaijenga Samia. Hivi nchi ina watu aina gani? Mwalimu Nyerere alisema hivi, mtu mwenye akili akikwambia jambo la kipumbavu, ukikubaliana naye anakudharau. Yaani wewe una akili timamu, Unaona ile ni gari, mimi nakwambia ile ni pikipiki. Ukikubaliana na mimi na kudharau. CCM wanawadharauni nyinyi. Ndio maana kila mwaka anakuja nakwambia tieni, tieni, tieni kwa moyo mmoja, sio? Alafu wakati wa kuondoka sasa wanatajana majina, Komba twende, Kikwete twende. We mwanakijiji wa huku wanakuambia kasungura kadogo, na nyie mnapiga makofi. Tumekuja kuwaomba tubadilike. Ninyi ni watu wa juzi, mlikwisha toa mbunge, mlikwisha toa diwani, mlishachukua vijiji, mna uwezo. Mimi nimekuja kuwakumbusheni kwamba mjipange, mjiunge na chama, chama kitakachoondoa umaskini wenu, umaskini wa mtu mmoja mmoja. Tunahitaji serikali itakayozungumza kuhusu maisha ya watu, kuhusu wewe uwe tajiri, umiliki gari, ulale kwenye nyumba yenye staha. Hicho ndicho chama tunachokihitaji. Hatuhitaji chama cha kijinga cha kutaka tupige makofi, cha kutaka tuondoe akili zetu tusifikiri vizuri. Hawa watu wameshindwa. Miaka 60 ni mingi mno. Nchi ya Israeli ina umri wa miaka 75. Leo Israeli wanatengeneza kila kitu duniani hapa. Israeli ndugu zangu ni jangwa. Israeli ni ndogo. Nimewaambia mkoa wa Morogoro, Israeli inaingia mara tatu kwenye mkoa wenu. Leo ndio wanaongoza kwa kuzalisha matunda duniani kwenye jangwa. Wanalima jangwani, wanalima kwenye kitu kinaitwa greenhouse. Watu wetu ni maskini kwa sababu serikali yetu kwa mwaka tunatumia trilioni 1 kuagiza ngano kutoka nje ya nchi. Ngano. Nani amekula mandazi hapa leo? Nyosha mkono tuone. Nyosha tu. Chapati au nani amekula kitu chochote kinachotokana na ngano anyoshe mkono hapa. 90% ya ngano tunayokula Tanzania inaagizwa kutoka nje. Trilioni 1. Kwa hiyo umekula andazi, hilo andazi limeagizwa kwa dola za Kimarekani. Kama unaweza kuagiza unga wa ngano na vijana wako hawana ajira, ni arable kwa lugha ya Kizungu, yani inalimika na mvua hizi hapa. Unaagiza ngano kutoka Arabia, jangwani. Saudi Alisema Magufuli ameletwa na Mungu, hajawahi kutokea rais kama huyu. Akasema rais aongezewe muda, ikiwezekana tumlazimishe. Magufuli amekufa juzi, anasema hajawahi kutokea rais kama Samia. Hivi nchi ina watu gani? Tuna akili gani sisi? Tunawezaje kuvumilia upumbavu huu? Kama sisi hatujihurumii, kwa nini tusihurumie watoto wetu? Wanahitaji maisha mazuri, wanahitaji elimu, wanahitaji uchumi, wanahitaji matibabu bora. Watu wangapi kwenye nchi hii wanakufa kwa sababu ya kukosa aspirini tu peke yake? You people wake up. Kwenye neno la Mungu anawaulizia Wagalatia, enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaroga? Mnaishije kwenye nchi ambayo ina dhahabu ya tatu duniani? Nchi hii ina madini yanaitwa Tanzanite, hayapatikani kwingine kokote isipokuwa Tanzania.
Alafu wataalamu wa kukata tanzanite wanatoka India. Watoto wenu wanakwenda shuleni, anafundishwa panzi ana miguu mingapi. Watoto wa India wanafundishwa namna ya kuja kuchimba tanzanite yenu waondoke nayo, wakawa matajiri. Nani aliyewaroga? Watoto wanapelekwa shuleni wanalishwa takataka. Wazungu wanafundisha watoto wao namna ya wazungu hawana dhahabu, Wakuria wanapigwa risasi kwenye dhahabu, Wasukuma wanapigwa risasi dhahabu iondoke na mzungu. Ukitaka kucheza na Samia, cheza na wazungu wanaoita wawekezaji, watakuua kesho yake. Lakini Watanzania wangapi wanateseka? Nchi haina barabara. Hivi tunavyozungumza Malinyi hakuendeki, Tanzania Masagati hakuendeki. Miaka 61 ya uhuru tunazungumza kuhusu matundu ya choo shuleni. Choo ikichimbwa wanasema maendeleo. Unasikiliza maendeleo gani hayo? Labda wametengeneza pawatira. Rais, tumshukuru rais ametuletea tundu la choo. Wanaitisha, anakuja mkuu wa wilaya, anakuja si nani, eti kuzindua maendeleo. Maendeleo yenyewe choo. Choo shuleni ni maendeleo? Wanataka watoto wajisaidie wapi kama mnaita choo ni maendeleo? Watu wajinga kabisa. Tunaongozwa na watu ambao uwezo umefika mwisho. Ninao washangaa ni nyie ambao mnavumilia kuongozwa na watu wa aina hii. Mimi siwashangai wao. Kwani ukiniweka mimi sehemu unipe uhuru wa kura, usiponisimamia ni kila mimi mbaya? Mimi nakushangaeni nyie. Inakuwaje nchi kama Uholanzi, kanchi kadogo, kazalishe mazao kuliko sisi? Inawezekanaje? Inawezekanaje nchi ambayo tuna gesi futi za ujazo trilioni 54, nchi hii ilipaswa watu wanakaa nyumbani wanalipwa na serikali bure, wamekaa nyumbani. Kama huna nyumba unapewa nyumba, kama huna gari unapewa, kwa utajiri tulionayo. Lakini nani wa kutuongoza kwenye kuhanesi huo utajiri unufaishe watu wetu? Penye miti hapana wajenzi. Leo tunaita wazungu, tunakwenda tu kwa expo, jamani njoeni, sisi dhahabu imejaa, njooni mchukue bure. Wanakuja na saini mkataba wa milele. Siku akija rais mwingine wa chama kile kile, oh tumeibiwa sana. Oh, huyu malaika. Wewe si ulikuwemo kwenye serikali hiyo? Ulisema nini? Salikuja Magufuli hapa anawaambia kwamba yeye rais wa wanyonge. Uongo kweli? Akawaambia tumeibiwa sana. Uongo kweli? Rais yuko serikalini Magufuli tangu zama za Mkapa. Lini amewahi kutoka akaprotest akasema sikubaliani na hili, hili ni wizi wa wananchi? Na nyie mkapiga makofi kwa sababu hamwezi kufikiri vizuri. Uongo mtupu. Nchi hii itapata uhuru siku tukiamua kuiondoa CCM na kuitupa jalalani kama kule Kenya KANU ilivyotupwa jalalani. Wakati huo ni sasa. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuondoleeni hao washenzi kwenye madaraka. Kila mtu atimize wajibu wake. Wewe uliyekuja kazungumza na dada yako, mweleze kukaa CCM ni kuruhusu watoto wetu wa maskini wapate elimu ya hovyo. Kukaa CCM ni kututesa, ni kutunyima maji, ni kutunyima barabara, ni kutunyima uchumi. Zungumzeni kwa uchungu. Huwa muda mnaokwenda kubishana goli la Mayele, si goli limetoka nje, tumieni muda huo kuzungumza siasa, ndio maisha yenu. Simba haitakuletea chakula mezani. Ukiwa na uchumi, kama unaipenda Simba, utakwenda kuiona Zanzibar, utapanda ndege, utakwenda kuiona. Lakini vinginevyo utaumia kwenye kibanda umiza. Badilisha maisha yako kwanza, uwe na uchumi. Uchumi ni siasa. Mkiambiwa msifuatilie siasa, maana yake anayewaambia hivyo anawaambia kaeni niwaletee viongozi wa hovyo. Na kiongozi wa hovyo hawezi kubadilisha maisha yako. Nimekuja kwenu hapa mimi nanyeshewa.
Wengi mmekimbia, mmejificha kule. Mimi sijakimbia, mimi sigombei kwenu hapa. Mimi nimekuja, mimi nagombea Tarime, lakini nimekuja kuzungumza sauti iliyo nyikani. Badilikeni. Tumeleta ujumbe huu, mbadilike. Hii inalilia uongozi mwema ili iweze kutoa potential iliyo nayo. Leo unakwenda bungeni, unamlipa mbunge mjinga ambaye ni mpiga makofi kama Asenga milioni 15. Alafu unamlipa daktari shilingi 700,000. Daktari anakwenda kufanya operation, anawaza nikitoka hapa mtoto wangu amefukuzwa shule. Daktari anashindwa kufikiria operation yako vizuri, anakuua. Dunia nzima madaktari wanalipwa vizuri kwa sababu madaktari wanafanya kazi ya Mungu ya kuokoa maisha ya watu. Walimu ndio wanalea watoto wetu, wanahitaji kulipwa vizuri. Walimu wa nchi hii wamejigeuza kuwa madawa kwa sababu wanalipwa vibaya, wanahitaji kujipendekeza. Chadema tumesema, na hii ni ahadi yetu kwenu madaktari na walimu, tukiingia madarakani tutawalipa vizuri sana madaktari kuliko wanasiasa. Tutalipa vizuri sana walimu na tutawalipa vizuri sana polisi, kwa sababu Ulaya polisi wanaitwa men in uniform, wanatulinda sisi tukiwa tumelala. Tutawapa uhuru wa kufanya kazi zao, lakini hatutakubali waonee mtu, hatutakubali wajihusishe na siasa. Siasa watuachie mpira huo, sisi na sisi tucheze mpira uwanjani. Tunahitaji kubadilisha maisha ya watu wetu. Leo hapa nyie mna mlima Udzungwa, uongo kweli? Huu mlima unaingiza mabilioni ya fedha serikalini. Tuna Kidatu, tuna Kilombero 1 2 3. Leo kati ya halmashauri zilizopaswa kuwa na pesa nyingi ni halmashauri ya Kilombero, ya kwenu ya Ifakara, kwa sababu kuna kitu kinaitwa service levy 0.03% ya turnover ya kiwanda. Hicho kiwanda kinaingisha shilingi ngapi kwa mwaka? Mabilioni ya fedha. Lakini mmepeleka watu mbumbumbu, mzungu wa reli kwenye halmashauri. Nani anaweza kusoma nyaraka za kizungu na akatafasiri na akadai haki yenu hii? Kazi ya Asenga kujipaka shedo. Tunahitaji mtuletee mbunge anayeweza. Hebu fikirieni hivi, pale bungeni tungekuwepo sisi, bandari inauzwa. Hebu fikiria wewe, nenda Turara, fikiria huo mziki ambao ungetokea pale. Hebu fikiria hivi, Heche angekuwepo, mimi nilikuwa kiungo, Mbowe beki, Lissu mshambuliaji, Lema winga. Wewe Rara, tufikiria tu hiyo picha, nini kingetokea pale? Ule mswada wa kishenzi ungeletwa pale bungeni, pangechimbika, tungepindua pindua meza mle. Uongo kweli? Leo bandari imeondoka, mpaka shedo huyu baada ya kuwateteeni nyie anamtetea mtu aliyempa ugali. Hata wewe ungekuwa wewe ungemtetea aliyekupa ugali. Uongo kweli? Hata kwenye neno la Mungu nasema nani mtoto wake akimuomba samaki atampa nyoka? Kama nyie watu msiokuwa na nini, inasema neno la Mungu, mnaweza kuwapa watoto wenu vilivyo vyema. Sasa yule anajua hapa mimi nakula hapa, wananchi wenyewe hawajitambui. Kwa mimi niwatetee alafu nipoteze kitumbua kwa Mama Samia? Mimi namtetea Samia. Lakini kama nyie ndio mngekuwa na mamlaka ya kuweka na kuondoa mbunge, yule angekufa pale anatetea bandari. Hivi mnaelewa ninachokisema? Kwa wakati mwingine unakuta mtu anakaa kwenye kijiwe, sisi uchaguzi na tuhusu nini? Uchaguzi ni wa wanasiasa, wanapigania katiba kwa sababu ya kutaka vyeo. Ndugu zangu, wazungu wanasema hivi, it begins and end with the leadership.
Inaanza mwanzo mpaka mwisho na uongozi. Ili kitu kisimame ni uongozi, ili kitu kianguke ni uongozi. Familia iliyo imara ina uongozi imara. Nyumba iliyo imara ina viongozi imara. Leo nyumba yetu inayumba kwa sababu ya uongozi. Oh, tumwachie Mungu. Mungu kakuumbia bahari, kakupa dhahabu, kawaacha wa Sudani. Kwani wa Sudani hajaumbwa na Mungu? Kakupendelea wewe, kakuweka Tanzania, sio kwa bahati mbaya. Leo unataka na yenyewe aje akusimamie, si ndio? Tumwachie Mungu, si ndio? Mnaambiwa hebu tuombe. Maombi gani hayo bila matendo? Hivi mnaelewa ninachokisema? Sikilizeni ndugu zangu. Miaka 61 vijana, matumaini yenu. Jana mimi nimemfurahia sana yule mzee. Yule mzee wangu simama. Njoo. Yule mzee yule. Njoo mzee. Huyu mzee tangu jana niko naye. Ametoa gari lake, tumekaa naye, amenipokea. Anaeleza, anaumizwa, anasema tunafanyaje tujenge ofisi ya chama chetu hapa. Huyu hapa. Anazungumza, huyu mzee anazungumza kuhusu printer. How old are you mzee?
Ndio.
Una miaka mingapi?
Na miaka 75.
75. Yuko saa 12 jioni. Life expectancy ya Mtanzania kwa ujinga wa viongozi, muda wa kuishi wa Mtanzania ni miaka 63. Huyu anaishi kwenye umri wa kukopa. Hata kibiblia wanasema mtu akiishi sana miaka mingapi? 70, si ndio? Akipendelewa pendelewa sana na Mungu miaka mingapi? Lakini huyu anafikiria mabadiliko. Huyu mzee hasomeshi. Huyu mzee watoto wake walisha wengine labda wanakaribia na wao kukaribia kustafu. Hasomeshi. Ana kauchumi kake. Anafikiria mabadiliko. Wewe kijana ambaye hujui hata pakulala, unacheza kamari, unawaza Simba na Yanga. Mimi Simba tena mwanachama, tena ni mimi nimechangia michango mingi ya Simba. Sisemi msio wana Simba na msio wana Yanga, lakini priorities kwenye maisha, vipaumbele, kipi kinaanza, kipi cha pili, kipi sio cha muhimu kwa wakati huo. Huwezi kuwa na shilingi 200 mtoto anaumwa au shilingi 10,000, badala ya kumpeleka hospitali unaenda kunywea pombe ili upunguze mawazo. Wewe ni mwenda wazimu.
Au kunywa gongo.
Kwamba mimi niliona mtoto anaumwa sana nikaamua ninywe pombe ili nipunguze mawazo ya kumfikiria badala ya kumpeleka hospitali. Kwenda kushangilia Simba na Yanga ukaacha mambo ya muhimu ya siasa ni sawasawa na mtu ana fedha kidogo, badala ya kulipia dawa za mtoto anakunywa pombe kupunguza mawazo. Cha kwanza siasa, maisha. Cha pili ndio mambo mengine. Ndio mambo mengine. Siasa safi itakuletea uongozi mzuri. Leo kila sehemu ni dhuluma. Nakushukuru mzee, unaweza kukaa mzee wangu.
Haya, asante.
Kwa sababu nchi hii inaongozwa kiajabu sana. Sisi tuna almasi, tuna makaa ya mawe, tuna chuma. Tukiwa bungeni, nendeni kwenye YouTube. Nendeni kwenye YouTube msikilize. Tukiwa bungeni wakati inaanza kujengwa SGR, mimi nikasimama bungeni nikasema hivi, Mheshimiwa Rais Magufuli, hata kwenye mswada Wakati rais anasema anafukuza wawekezaji wale aliowaita wanatuibia, si akasema tumeibiwa sio trilioni ngapi, kila mtu atanunuliwa Noah. Mlisikia mkusikia? Mlipata tabalimi hapa? Mlipata tabalimi? Mimi nikamwambia hivi, Mheshimiwa Rais, ni sikilizeni kwenye YouTube, lakini nyie mmesaini mikataba nao na serikali yenu, mkivunja hii mikataba hao watu watatunyoa bila maji. Na Lissu alisema hivyo, wakampiga risasi. Leo tuna kesi, tunadaiwa matilioni ya pesa, siku nyingine tutazungumza. Lakini nataka niwaambie tulivyomshauri. Tukamwambia hivi, Mheshimiwa Rais, hawa watu wanatuibia kwa mikataba na wanatuibia kijanja. Ukisema wakupe hisa 16%, walitupa 16% free carried interest. Wanachofanya, kwa sababu wewe hauko kwenye uendeshaji wa kila siku, wao ndio wanaajiri wafanyakazi, wao ndio wananunua mashine, wao ndio wananunua vipuri, wao ndio wanaendesha kila siku. Watakachofanya, wanatafuta makampuni yao kule nje. Kama Bolt inauzwa shilingi 500, watawaambia tuuzieni 10,000. Kama zile vireflector unavyovaa mgodini vinauzwa shilingi 100, watawaambia tuuzieni 100,000. Greda kama ni milioni 600, wataambia tuuzieni milioni 800. Kwa hiyo mwisho wa siku wanakuja kwenye meza. Nyie mnapoenda kwenye kugawana wabia, hamgawani mtaji, mnagawana faida. Kwa hiyo watasema gharama za uendeshaji, tulinunua greda milioni 800, tulinunua nati kiasi kadhaa, kiasi kadhaa, zinabaki kiduchu. Alafu kile kiduchu wanasema ndio tugawane. Kwa tukamwambia rais namna ya kufanya, hawa si wanaagiza bolti nje, wanaagiza reflector, wanaagiza zile kofia ngumu wanaita safety caps, wanaagiza safety boots, viatu vigumu. Si tuna uwezo wa kuvitengeneza hivyo hapa. Fungueni viwanda hapa, alafu waambieni hivi, hakuna kuagiza nati nje, hakuna kuagiza bolti nje, hakuna kuagiza reflector nje, hakuna kuagiza buti nje. Hizo fedha zote nunueni hapa. Maana yake nini? Maana yake zile pesa wanazotorosha kwenda nje, vijana wetu mngeajiriwa kwenye viwanda vile, mnalipwa mshahara pale. Zile pesa zote zingebaki wapi? Hapa. Hata wakiiba, tumetumia mbinu nyingine kukamua zile fedha. Wakasema oh, Chadema wanachelewesha maendeleo. Walianza kutuita vibaraka wa wazungu, si ndio? Tukawaambia mnataka kuanzisha SGR. SGR inahitaji chuma. Bwawa la Mwalimu Nyerere linahitaji chuma. Sisi Mungu ametupa chuma pale Mchuchuma na Liganga. Tutengeneze kiwanda chetu kwanza cha chuma, alafu ndio tufungue hii miradi. Tunawapa Waturuki kutujengea SGR. Tunamwambia hivi, bana sikiliza, tunakulipa shilingi ngapi? Trilioni 10 labda. Hizi hapa. Chuma nunua pale. Tunamlipa hapa, pesa inatokea huku inarudi kwetu. Magufuli akasema sisi hatuna akili, na wakati ule mkamshangilia. Haya, mwenye akili nani saizi kati ya sisi na wao? Leo mnakamuliwa mpaka mtakamuliwa. Na nilimsikia Mwigulu anasema, oh, sisi hizi fedha tunakopa, hakuna mtu atakuja kugongewa mlango kudaiwa. Kwa hiyo deni la taifa anawaambia haliwahusuni nyie. Karagabao. Kwani hizo hela Mwigulu analipa kutoka kwenye shamba lake au mama yake amelima ndio anatulipia deni hilo? Si kodi zenu nyie? Kwa mwezi serikali inakusanya trilioni 1 bilioni 400. Deni la taifa bilioni 700. Kwa hiyo badala ya hizo fedha ziajiri daktari aje, akija kijijini daktari akapangwa kule Mlimba, akapangwa Tanganyika Masagati, huyo daktari akilipwa hela na serikali ataenda kununua kitanda wapi? Si kwa mtu anayetengeneza kitanda Masagati? Atapanga nyumba ya nani? Ya mtu wa Masagati. Kwa hiyo pesa imetoka serikalini imekufikia wewe leo.
Sasa huyo daktari haji kwa sababu pesa inakwenda Ulaya kulipa deni. Haikuhusu vipi? Nchi ya watu hii inachezewa kwa sababu watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mmepewa elimu matope, wanakulisheni matope. Tukija kuzungumza akili hamsikilizi. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Tutaonana wakati mwingine.